Zingatia shule yetu ya Namanga Sekondari imezungukwa na jamii nyingi za Wamasai ambapo zinajulikana kama jamii za wafugaji. Ikiwemo kiupande wetu kama wavulana, kumekuwa na tendency ambapo jamii nyingi za Wamasai wavulana wanazuiliwa labda kwenda shuleni na kuambiwa kwamba waende kulisha mifugo, kutokana na kwamba Wamasai wengi wamekuwa wakiamini kuwa labda wanaamini katika mifugo ndio utajiri wao au unaweza kuwasaidia katika kuwaingizia kipato, bila kujalisha kuwa mtoto akikosa elimu inaweza kumletea madhara makubwa sana.
Wasichana wengi wanaacha shule, wanatolewa mashuleni, wanaondolewa, wanatoroshwa manyumbani ili waweze kuolewa, ambapo hii inakwamisha ndoto zao, na kule wanapoenda kuolewa wanapitia shida ngumu, lakini mwishowe ni baada ya kuharibu ndoto hizo inapelekea katika kifo.
Kwamba inapelekea kuna increase ya watoto wa nini wa mitaani. Kwa nini? Kwa sababu hao watoto wa mitaani wenyewe yule hatakuwa na uwezo wa kumpa nini? Wa kumpa hizo zile basic needs ambazo alikuwa anatakiwa apate yule mtoto. Kwa hiyo utakuta mama anakuja kuingia kwenye tunasema prostitution, anaingia kwenye ukahaba huko kwa sababu gani? Kwa sababu ndio sehemu yake ya kufanya ya kutafutia kipato. Kwa hiyo ndio tuna increase, una increase kwenye magonjwa hapo.
Changamoto ipo majumbani kwa watu. Maana hapa shuleni hamna mtu ambaye unasema anaweza akakeketa au hamna mtu ambaye anasema yani anaweza akafanya kitu chochote yani kwa ukatili. Maana labda kuna usimamizi wa elimu, lakini elimu ambayo tumeshare nao wanafunzi ili wakienda majumbani mwao waweze kuwaelezea wazazi wao na walezi wao kuhusu hasara zake. Kwa mfano hasara za ukeketaji. Kwa mfano watu leo tulikaa na uongozi wa wasichana wote pamoja na viongozi wao, na tukaweza kushare nao kwamba vitendo vya ukatili na hasara zake, mfano inaweza kusababisha vifo.
Ya tatu, ukatili wa kijamii. Ya nne, ukatili wa kiuchumi. Ya tano, ukatili wa kimwili.
Kwa hiyo elimu hiyo natumaini wameitumia vizuri, ndio maana yake mpaka sasa hivi baadhi ya wasichana wengi sana wanajitambua na wakienda majumbani mwao huwa wanajielewa. Ndio maana yake katika hii term ambayo tumefungua shule hatujapata wasichana ambao maybe walikuwa wana mimba, but wasichana wote walikuwa safe. Kwa hiyo elimu hii pia imeenda kuwasaidia mpaka majumbani mwao na wazazi wao.
Kutokana na elimu ambayo tulipewa na LSF, tulifanya transformation of knowledge kwa boys wenzetu ambao tunaamini ni wanaume wa baadaye au baba wa baadaye, ambapo sisi tulitoa support ya kwamba tuwasupport wanawake na tusiruhusu wanyanyasike aidha katika ngazi za familia au sisi ambapo tutakuwa.
Maana yake kama atazuiliwa kuja shuleni na kuambiwa akachunge, mwisho wa siku atakosa kutimiza zile ndoto zake kama ni za kuwa daktari au kuwa mtu yeyote mkubwa. Lakini pia ile kuzuiliwa kwenda shuleni inakuwa pia inamuaffect kisaikolojia, kwa hapo anakuwa amefanyiwa ukatili wa kisaikolojia.
Kwa hiyo elimu tuliipata pia imesaidia wanafunzi wengine na sisi imetusaidia sisi kujitambua kwamba sisi ni akina nani na vitu gani ambavyo tunapaswa kuvifanya ambavyo hatupaswi kuvifanya katika jamii.
Pia hii elimu isambaze mpaka mitaani. Watoto walioko mitaani ni wengi sana. Kwa hiyo sisi tunaweza tukawa tumefikisha elimu kwa wenzetu walioko hapa, lakini huko mitaani haijafika. Kwa hiyo nilikuwa naomba mtafute maambasada kama mlivyotafuta sisi, pia hiyo elimu waweze kuifikisha kwa wengine huko mitaani.
Wameona labda ni msichana anataka kukeketwa, aidha ni majirani, waende kutoa taarifa katika ustawi wa jamii au katika kituo cha polisi ili kuwanusuru.
Zaidi sana tunawashukuru LSF kwa kutoa elimu hii, lakini tunaomba ikiwezekana waendelee kutoa na kwa taasisi nyingine, kwa shule zingine, hasa kwa jamii ambazo bado mpaka sasa hazijaelimika, tukiamini wapo watu ambao tuko nao hapa shuleni lakini wanatoka katika jamii mbalimbali, waweze kuwashauri wazazi wao, tofauti na kuwashauri, kuwaripoti endapo watakataa kusikiliza ushauri, na tukawafundisha zile sheria za mtoto.